Tunaye mbunge na tunaye diwani wetu hapa. Mimi katika mkutano huu hapana, sina maneno kabisa, sijaweza, sina la kusema, lakini nataka niseme tu kwamba mnatakiwa kuwa watulivu kusikiliza. Katibu wangu naona mmemsikia eh? Mimi nataka niwaambie wale ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi tu, tunafanya siasa, CUF imeamua kufanya siasa za kistaarabu, wala hatushindi kufanya siasa tulizokuwa tumezizoea, lakini tunafanya siasa hizo kwa kumkomoa nani? Sisi wote ni ndugu moja, watu tumeoana, tumezaliana. Mnapoanza siasa za kutaka kuwatisha watu ndani ya jamii iliyotuzunguka mtaleta shida. Nataka niwaambie hili jambo linatakiwa liachwe mara moja. Hatuwezi kuvumilia mkifanya hayo. Uongozi anapanga Mungu. Unaweza ukahangaika kweli kweli, lakini usifanye nini? Usipate. Sasa wewe unahangaika, unakusanya watu, unatisha watu, mara uwate watu wa kila maeneo. Utahangaika tu, lakini kama Mungu akukupangia unaweza ukakosa nafasi. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanatakiwa wajue kwamba tuko katika siasa na tuko pamoja kama ndugu. Mimi leo naongea hapa ndugu zangu, naitwa Ahmadi Saleh Kitogota, lakini mdogo wangu amemchukua hao, amekwenda Chama cha Mapinduzi. Wewe unategemea nini sasa? Ndio mnataka tuingie hizo siasa mnazozitaka hizo? Sio hatari hiyo? Ni hatari kubwa. Acha siasa zifanyike, wana Kiburugwa watoe maamuzi yao, nani anastahili kuwa nani, kuwa diwani wao. Lakini niwaambie, katika wagombea wote waliokuwepo hao hakuna anayemzidi Mkingie. Mkingie ndio diwani wa kata ya Kiburugwa. Nataka niwaambie, Mkingie ndio diwani wa kata ya hilo, halina mjadala, kwa sababu ndio diwani mwenye kuweza kusimamia majukumu, diwani anayejitambua, diwani mwenye mapenzi na watu, diwani anaheshimu watu, diwani hana mdogo wala mkubwa, wote ni wake. Huyu ndio kiongozi anayestahili kupewa mamlaka. Hatuwezi kutoa nafasi kumpa mtu ambaye ana ubaguzi wa maeneo, huku anawafanyia jambo hili, huku hawafanyii. Huyo kiongozi kama huyo unapompa, maana yake mmejiangamiza wenyewe. Hili wanatakiwa ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi watuelewe, na wao wana haki ya kumjua Mkingie ni nani, na wanajua kabisa mgombea wao hatoshi katika nafasi hiyo. Amefanya madhila mengi katika jamii yetu ya wana wa Kiburugwa. Watu kawahangaisha katika mikopo hapa, kawadanganya danganya mingi. Wewe unategemea nini? Watu wametoa fedha zao hao, lakini zote kachukua yeye kala. Wewe unategemea nini? Alafu leo mnatuletea mtu huyo awe diwani. Hivi kweli mnatupima akili zetu kwamba tuko sawa sawa au tuko sawa sawa? Maana yake mnakuja kutupima eh? Na waombeni wana Kiburugwa, msipime katika vipimo kama hivyo. Kuna vipimo unaweza, lakini kipimo hiki mtu kashakuja kashatufanyia utapeli mkubwa. Leo wanamleta wanamwambia huyu ndio diwani wenu, sasa mpige kura. Unatoka nyumbani unasema unaenda kumpigia kura huyo, maana yake utakuwa una matatizo wewe, wala sio yeye. Wewe unakwenda kupiga kura wewe ndio una matatizo. Wewe ushamjua kwamba huyu ni tatizo, unakwenda unampiga, si una tatizo wewe? Ifike mahali tujiheshimu. Na nakwambia ni kama tutajiheshimu tutaheshimika. Lakini kama hatujiheshimu hatuwezi kufanya nini? Kuheshimika. Na kuheshimika kwetu na kujiheshimu kwetu, tunapokwenda kumchagua Mkingie, maana yake tutaheshimika na watajua kwamba kumbe watu wa Kiburugwa wako sawa sawa.
Kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa ICON TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa ICON TV, wote tufate
ICON TV.
Asema wote tufate ICON TV, wote tufate ICON, yeah.
ICON TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya ICON TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, ICON TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.